18 mstari ule wa 7 hadi ule wa 14. Tutasoma kwa kupokezana na ule mstari wa mwisho wa 14 tutasoma pamoja. Na tusome katika jina la Bwana. Bwana yuko upande wangu, msaidizi wangu, kwa hiyo nitawaona wanaonichukia wameshindwa. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu. Walinizunguka, naam, walinizunguka, kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali. Ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia.
Katika neno lake, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika mbele ya uso wa Mungu kumtukuza kwa ajili ya neema yake na uaminifu wake, kusikia neno lake takatifu na kuomba uishe roho na miili yetu. Kwa kuwa Mungu ni mtakatifu na sisi wenye dhambi. Hivyo basi na tuungamie dhambi zetu katika roho ya toba na imani, tukimwomba msamaha wa dhambi.
La neno la Mungu linatangazia ya kuwa kwa ajili yake Bwana wetu Yesu Kristo mfufuka umesamehewa dhambi zako zote katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tusimame na kuliimbia jina lake.
Zaburi na antifoni yetu ya siku ya Bwana ya Ufufuko, toleo la zamani ukurasa wa 389, toleo jipya ukurasa wa 288. Toleo la zamani ukurasa wa 389, toleo jipya 288. Wimbo wa sifa namba 111, fungu lile la kwanza. Haleluya, Bwana amefufuka, haleluya. Sauti ya furaha na wokovu imo hemani mwa wenye na Roho Mtakatifu. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni. Amani duniani.
Waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 35 hadi 49.
Wakorintho wa kwanza.
Lakini labda mtu atasema, wafufuliwe wafu, nao huja kwa mwili gani? Ewe mpumbavu, uipandayo haihuhiki isipokufa, nayo uipandayo huupanda mwili ule utakaokuwa, ila chembe tupu, ikiwa ni ya ngano au nyingineyo. Lakini Mungu huipa mwili kama apendavyo, na kila mbegu mwili wake. Nyama yote si nyama moja, ila nyingine ni ya wanadamu, nyingine ya hayawani, nyingine ya ndege, nyingine ya samaki. Tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani, lakini fahari yake ni ya mbinguni.
Yake ni ya mbinguni ni mbali, na fahari yake ni ile ya duniani ni mbali. Kuna fahari moja ya jua na fahari nyingine ya mwezi na fahari nyingine ya nyota. Maana iko tofauti fahari hata kati ya nyota na nyota. Kadhalika na kiama ya wafu, hupandwa katika uharibifu, hufufuliwa katika kutokuharibika. Hupandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari. Hupandwa katika udhaifu, hufufuliwa katika nguvu. Hupandwa mwili wa roho, hufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili, na wa roho pia uko. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza, yaani Adamu, akawa nafsi moja hai. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho na roho yenye kuhuika. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye huja ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi na wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Na kama tulivyochukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Hilo ndilo neno la Bwana.